Na mtazamaji, uchunguzi kwenye mauaji ya wakili Kyalo Mbobu umechukua mkondo mpya baada ya kundi jipya kutoka idara ya upelelezi wa jinai kuchukua usukani rasmi wa uchunguzi wa mauaji ya wakili huyo. Haya yanajiri huku watu watatu walikuwa wakichunguzwa kuhusiana na mauaji hayo kuachiliwa huru. Maafisa wa DCI walichambua kamera za CCTV na kupata watatu hao hawakushiriki ama hawakuhusika na mauaji ya wakili Kyalo. Waliondolewa kwenye orodha kunradhi, na kuachiliwa usiku wa Jumamosi. Ni katibu mkuu wa KANU George Wainaina ambaye amelazwa katika hospitali, Paul Mbugua mfanyakazi wa Wainaina aliyekuwa akisubiri kupokea nyaraka kutoka kwa Wainaina katika hoteli ya Sagret, na Eric Gichuhi aliyekutana na marehemu wakati wa chakula cha mchana katika hoteli ya Sagret na baadaye wakaagana. Gichuhi na wakili Kyalo wanafahamiana kwa kusoma pamoja katika chuo kikuu na kisha kuishi katika mtaa mmoja wa Karen.